Shirika moja la kutetea haki za binadamu limeelezea wasiwasi wake kutokana na kuongezeka kwa utapiamlo kwenye kambi za wakimbizi kaskazini mwa Kenya. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, International Rescue Committee limesema Alhamisi ya kwamba watoto wameathiriwa zaidi wakati viwango vya chakula vikishuka kutokana na kupungua kwa misaada. Shirika hilo limeongezea kusema kwamba idadi ya wagonjwa waliolazwa hospitalini kutokana na utapiamlo imeongezeka kwa takribani asilimia 95 mwezi Mei ikilinganishwa na mwezi uliotangulia kwenye kambi ya wakimbizi ya Hagadera ndani ya ile kubwa ya Dadaab ambayo kwa kawaida hutoa hifadhi kwa wakimbizi kutoka Somalia. Wakimbizi wengine kutoka Sudani Kusini, Uganda na Burundi wanaoishi kwenye kambi ya Kakuma pia wanasemekana kuathiriwa vibaya. Kenya inatoa hifadhi kwa zaidi ya wakimbizi 600,000 kwenye kambi za Dadaab na Kakuma pamoja na kwenye miji midogo. Ukanda wa Afrika Mashariki unakumbwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo kadhaa kufuatia kukosekana kwa mvua kwa misimu 6 mfululizo sasa. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.